Haleluya, mtu wa Mungu, nikiwa katika mazingira haya ambapo kwa namna moja ama nyingine ninaamini ya kwamba title hii itakuwa ni msaada kwa watu wengi sana na itakuja kuleta matokeo ambayo kila atakayesikia na kuona lazima masikio yake yawashe. Biblia ikasema kwamba kupitia wewe maneno utakayoyazungumza, kila atakayesikia lazima masikio yawashe. Na inawezekana baada ya masikio kuwasha, kuna hatua mbaya zinaweza zikachukuliwa, kuna maneno mabaya yanaweza yakarushwa. Hiyo ni alama ya kwamba kuna masikio ya mtu fulani yamewasha. Nataka niongee kwamba maendeleo tulio nayo makanisani ama tulioletewa na wazungu yameharibu kanisa. Narudia tena, maendeleo tulionayo kanisani ama maendeleo tulioletewa na wazungu yameharibu kanisa, yameharibu kanisa. Leo nazungumzia vipengele viwili vikubwa, vipengele viwili vikubwa. Najua msingi wa zamani wa kanisa ulijengwa na maombi na watu kusoma sana neno la Mungu. Yaani watu walipojenga kanisa, mitume walipoanza kanisa, Biblia inaniambia kwamba kila siku katika nyumba zao hawakuacha kumega mkate ambalo ni neno la Mungu, pamoja na waliomba sana. Sisi leo, kanisa la leo linajengwa na mambo haya. Kanisa la leo linajengwa na mambo haya kwamba lazima iwepo kamati ama iwepo kwaya, na pia ipo kanisa ambayo pia inajengwa, lazima wawepo watu waliokwenda vyuoni. Mimi nataka niongee, ukisasa wetu umeharibu wokovu. Ukisasa wetu umeharibu sana. Umeharibu sana, si kidogo. Sasa leo kitu ambacho kinachotokea ni kwamba kwenye kitu kinachoitwa masomo, ama anakwenda kusomea Biblia ama anakwenda kusomea kanisa, watu wengi wanakwenda kusomea desturi na taratibu ya kanisa lao. Sasa hapo wakija huko, masomo yanakusaidia mambo mawili tu makubwa. Moja, yanakusaidia kuongea kunakoitwa kwa hekima, ambayo Biblia hii ukisoma vizuri, Biblia hii ukisoma, ukiongea kwenye lugha ya Biblia utajikuta unafoka kila wakati. Yaani mtu ukiamua eti uanze kuongea, kwa sababu Biblia hii ina sauti. Hii Biblia hii ina sauti. Hii Biblia ina sauti. Sasa tukisema tuongee kwa sauti ya Biblia, hakuna neno ambalo halina ukali hapa, kwa sababu mara kadhaa hii Biblia hii ilikemea watu, hii Biblia ilishauri watu. Sasa masomo inachokusaidia, masomo inakusaidia ili wewe uweze kuwa mtaratibu wa kuongea, uweze kuwa mtaratibu wa kuongea ambako nyie mnaita kwamba ni hekima. Na jambo lingine, masomo yanakupa namna ya kupangilia vitu kanisani. Yaani unakuta kutoka kipindi hiki ni kipindi hiki, kutoka kipindi hiki ni kipindi hiki, kutoka kipindi hiki ni kwaya. Lakini hayo masomo hayakusaidii vizuri kupangilia namna gani watu waombe. Na mimi ngoja nikwambie, ukiona huduma yoyote inapiga vita maombi, wewe jua hakuna Mungu ndani yake. Ukiona jambo lolote ama kiongozi yeyote anapiga maombi mkwala, huyo sio, mimi nakwambia huyo sio. Wengine wanasema mimi naombaga nyumbani kwetu. Hapana, mtu wa Mungu. Biblia hii imesema kwamba msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Sio msiache kukusanyika kila mtu kwake. Biblia inasema msiache kukusanyika pamoja kama desturi ya watu wengine. Hiyo ndio Biblia hiyo ndio Biblia. Sasa masomo yanakusaidia pia wewe uweze kuwa na utaratibu wa kupangilia vitu. Yaani utaratibu wa kuongea na utaratibu wa kupangilia vitu. Unakuta mmefundishana, ukiingia kanisani wekaga mikono hivi eti ndo utulivu. Watu wa Mungu, tumefika mbali sana. Tumefika mbali sana, mbali sana. Na hata mbingu yenyewe haijaruhusu hayo mambo. Haijaruhusu hayo mambo. Tunachokwenda kufanya vyuoni, tunafundishana desturi za makanisa yetu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Tunafundishana namna ya kuendesha mambo kufuatana na makanisa yetu.
Nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni angelitaka kila kiongozi awe na mambo mawili makubwa, awe na mambo mawili makubwa. Waombe sana, aombe sana. Yesu akasema kwamba hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba, sio isipokuwa kwa kusoma. Lakini pia Daudi akasema kwenye ile Zaburi ya 119 mstari wa 3 kwamba neno lako liwe kwa wingi ndani yetu. Ndio mambo mawili ya kuongoza kanisa. Hiyo ndio unasikia kanisa lilijengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Hawa jamaa hawa Yesu hakuagiza kwamba nendeni mkafungue vyuo. Najua ni ila mbaya imeingizwa huko. Ni ila mbaya imeingizwa huko. Kwa sababu wewe chukulia mfano utumishi ama uinjilisti ama uchungaji ni wito. Na kama hayo mambo ni wito, nani anayekuita? Na je, wito unasomewa? Ama je, wewe unafaa kuelekezwa? Maana ni Mungu ndo anakupa wito kwamba ndugu, naomba hii Biblia ichukue ifikishe pale. Huo ni wito tayari, unaelekezwa, ndugu, mimi nimekuita kwa ajili ya 1, 2, 3. Kazi yako ni kutekeleza. Ndio maana hii kitu haisomewi. Hii kitu haisomewi. Hii kitu haisomewi. Kwa nini naongea haya? Kwa sababu tumeona wengi ambao wamesomea, lakini hakuna wanachotokeza. Zaidi ya yote, wana taratibu tu ya kufungua makanisa. Yaani mpaka ajikute mahali ameitwa dokta, ameitwa sijui askofu, ameitwa sijui nani. Hayo yote majina hayapo, hayo majina hayapo kwenye Biblia gani unayasoma akina askofu? Hayo unayakuta wapi mtu wa Mungu? Mimi hapa naongea, hii ni sauti ya mtu, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Naongea kwamba haya mambo ya elimu elimu haya kwenye neno la Mungu yamefukuza maombi kanisani. Pointi ya pili ni kwaya. Kwaya na yenyewe imefukuza maombi kanisani. Kwaya imefukuza maombi kanisani kwa sababu moja kati ya watu ambao hawapendagi maombi kabisa ni wanakwaya. We kataa, itika, lala kwenye udongo, fanya chochote kile unachojua. Mimi najua kwaya haipendi maombi. Na kwa sababu kwaya haipendi maombi, ndio maana wewe wanakwaya waangalie kwenye mambo mawili ambao wanakimbiaga. Kwaya wakimaliza kuimba, akiingia mhubiri, asilimia kubwa mawazo na akili zao zinakuwa ziko mbali. No. Sasa nilichokuwa naongea ni kwamba kwaya, sifa kuu mbili za kwaya ni kwamba wanakwaya hawapendi kusikiliza mahubiri baada ya wao kumaliza kuimba. Wewe angaliage mikutano inakuja hii ya Christmas. Mikutano inakuja hii, waonage wanakwaya wanapokuaga nje wakati wa neno, ndo utajua. Na cha kuonesha kwamba kweli vyuo vya Biblia vimetuletea tu utaratibu, pangeni kwaya hizi. Angalia kwenye mikutano zinaimba kwaya ngapi, muda wa kusikia neno na kuomba uko wapi? Nimeshakwambia kuna watu wengine wanasema mbona ni kuimba nao pia ni huduma. Huduma iliyopo ni kusifu na kuabudu, na huko ndiko mbinguni wanachofanya. Mbinguni Biblia ninayoisoma anasema kila wakati wanaanguka, kila wakati wanaanguka, wanainuka, wanainama, wanainuka. Huko ndo mbinguni. Sasa wewe kanisani kwenu mnainama na kuinuka, kwa sababu ukitaka kufika mbinguni lazima uanze kujisikia zile namna za mbinguni zijengeke ndani yako. Sasa wewe kusifu tu kwenye, kwa sababu wewe jua tu sasa hivi hauwezi ukaenda mbinguni, kwa sababu mbinguni hawaimbi kwaya. Mbinguni wanasifu ambao ni kumwimbia Mungu na kuabudu. Huko ndo mbinguni. Sasa wewe kusifu na kuabudu ndo ambako unasifu tu dakika 2 na unaabudu dakika 1.5. Sasa unataka kuniambia huko wanakoabudu 24/7 wewe uende, wewe uko hauendi. Mbinguni wanasifu na kuabudu kila wakati. Unakuta tu wazee 24 wanaanguka, wanainuka, wanasema wewe Baba mtukufu, wanainama tena. Sasa wewe hamna, wewe sio hivyo. Wewe utapelekwa mahali fulani ambako kuna starehe starehe ambao ni jehanamu. Jehanamu huko kuna watu wanacheza cheza uchi huko. Huko ndo utaenda huko. Huko ndo utaenda. Nataka niongee nini mahali hapa? Nataka niongee kwamba kwaya haipendi maombi na kwaya imefukuza maombi kanisani kwa sababu tuna uwezo kwenye mikutano hii. Kwenye mikutano hii utaona naongea haya. Utaona kwenye mikutano hii tuna uwezo wa kukaa. Tuna uwezo wa kukaa masaa 2, kwaya hii inaingia, kwaya hii inaingia, kwaya hii inaingia. Lakini wewe angalia kama kuna kipindi hata cha dakika 15 za kuomba, hata cha dakika 5 za kuomba zipo. Angalia kwenye mikutano, pitia kama ukute kama zipo. Hata kwenye mikutano ya wanaoitwa waombaji hazipo. Ni dakika tu za kuimba, dakika za kuimba nyingi. Watu wanaimba sana. Nini kinachotokea baada ya kuimba?
Nyimbo za kwaya hazibariki watu. Kwa nini? Hakuna mafuta ndani yake. Kili mchezo we. Kuimba hatuimbi kwa sababu tunajua tu kuimba. Tunaimba kwa sababu tumekaa sana mbele za Mungu, kwa sababu kila maneno yanahitaji neema ya Mungu. Kila maneno yanahitaji neema ya Mungu. Mimi naongea mahali hapa, najua vina hatari kwa namna nyingi sana, ila nataka niongee kwamba yapo maisha baada ya haya, na hayo maisha utalipwa sawa na unachokitenda. Mimi najua kwaya ni kiburudisho, kwaya ni kivutio cha watu kuja kanisani. Watu wanakuja kanisani, vijana wanakuja kanisani, ila wanakuja kufanya nini? Angalia kwenye mikutano wanavyojaaga, angalia kwenye mikutano esi inakuja hii, inakuja hii. Angalia vijana wanavyojaaga kanisani, jiulize wanafuata nini? Wanafuata mabinti hao hao. Ndio maana kuimba hatuangalii unaimba nini, tunaangalia ni nani anaimba. Ndio maana Biblia inasema kusifu kwa mpasa mnyofu wa moyo, na kila alitaja jina la Bwana lazima aache uovu. Huko ndiko utaimba kwenye kuwa na baraka na kwenye kuwa na neema. Sio kwa sababu tu mmekaa kwenye mazoezi muda mwingi alafu nakwenda na sisi tutaimba. Ndio wengi wanajiandaa wakati huu, wanasubiri kuimba kwenye mkutano. Utakuwa ni mtumishi gani wa wakati wa nani wa mikutano tu ndio wanaojifundisha? Utakuwa ni mtumishi gani? Mtu wa Mungu, tufike mahali tujue kuna mambo mawili tu ambao ni usasa umeharibu kanisa. Kanisa limeharibika, tumepigika sisi. Maombi yanawekewa, yanafungiwa fungiwa. Msiombi dakika nyingi. Msifunge. Kanisa tangu lianze, unakuta kuna makanisa mengine miaka 7, miaka 4, miaka 2, hakuna hata maombi na mfungo wa kanisa zima. Linaitwa kanisa hilo. Funuo anasema ya kwamba una jina lililo hai lakini umekufa. Mkristo yoyote usiye na maombi, Mkristo yoyote usiye na vifungo, Mkristo yoyote usiyosoma neno hili, umekufa. Hata kama ni mwanateolojia, umekufa nakwambia. Mnajivunia mikwaya hii, mikwaya hii, mikwaya hii, kwaya hii. Amna, amna. Mimi najua hii mikutano tunayoendaga sio mikutano ya yani inayoitwa Christmas, ni mikutano ya kukutanisha makwaya. Ndio maana kila mchungaji anapokuja anakuja na kwaya. Sisi hatujafuata kwaya sisi bana, tunafuata tusikie neno. Na ubaya zaidi ni nyimbo za kwaya hazina neno ndani yake, ni vimaneno tu peke yake. Ili ni neno hili, na neno ni kitu ambacho kina uwezo wa kuingia ndani yako na kikabadilisha maisha ya mtu, iza kikakukwaza, lakini mbili ukajikuta umeumia, umeanza kulia na unabadilika. Kwaya gani inaimba neema inaanguka? Kwaya gani inaimba? Kwaya gani inaimba? Kwaya gani inaimba? Amna bana, amna. Mambo mengine tufike tu mahali kanisa tuangalie mapito ya baba zetu zamani, walitembeaje? Mbona hawakuwa na haya yote matakataka, lakini walisimamisha kusudi na lengo la Mungu. Haya yote hawakuwa nayo, haya yote hawakuwa nayo, lakini walisimamisha kusudi na lengo la Mungu. Amna bana, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lingine. Haya wameleta wazungu, ila kwa Jehova Mungu hakuna hayo mambo hayo, hakuna hayo mambo, hakuna, hakuna. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maranatha.